Inakuwaje leo hii watu wanamkiri Yesu Kristo lakini wanamfuata Musa? Inakuwaje leo hii watu wanasema kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, lakini maisha yao ya kila siku wanayaendesha kwa kufuata agano la kale, kwa kufuata amri 10? 4 2. Napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Nasema asante sana. Kumbuka, unapomwalika mtu asikilize mafundisho ya Kristo, mpe angalizo tangu mwanzo. Mwambie mafundisho haya yanalenga kukufanya ufikiri kama Kristo, na kwa kuwa wewe umekuwa ukifundishwa kufikiri kama Adamu, mwanzo utaona kama ni magumu, lakini walau toa siku tatu kwa kusikiliza, na Roho Mtakatifu atabadilisha mafaili kichwani kwako, nawe utaweza kuelewa mafundisho ya Kristo na utanishukuru milele. Pia napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Kumbuka, unapoombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, tafadhali waombee kwa kusimamia Waefeso 1 mstari ule wa 17 hadi wa 18 na Wakolosai 1 mstari ule wa 9 ambao unaweza kwenda mpaka pale mstari wa 11. Napenda kutoa shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, vipindi vya redio na kupeleka injili kwa njia ya redio, watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Ninasema asante sana kwa upendo wako, asante kwa kujitoa kwako. Kumbuka rafiki, unaweza ukaona saa ingine watu hawaelewi tu, chochote unachokitoa kinachangia gharama za kupeleka injili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kwa njia ya redio tuna uwezo wa kufikia watu wengi zaidi kuliko ambao tungewafikia kwa mkutano wa injili. Lakini zaidi ya yote, kwa hicho ulichokitoa, kwa mfano umetoa 5,000 yako ama 3,000 yako ama 1,000 yako ama 10,000 yako, maana yake inachanganywa na nyingine, inatosha kabisa kulipia kipindi cha redio katika redio moja. Na amini usiamini, unaweza kukuta siku hiyo hiyo hela yako uliyotoa ikachangia kulipia kipindi cha siku hiyo, ndio ikawa imeokoa maisha ya mtu, imegeuza maisha ya mtu, imebadilisha maisha ya mtu na familia yake milele. Kwa hiyo nasema hongera sana sana. Baada ya kusema hayo basi, napenda nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Kumbuka, unapomwalika mtu kusikiliza mafundisho ya Kristo, mpe angalizo tangu mwanzo. Mwambie mafundisho ya Kristo ni tofauti na mafundisho ya Musa ama mafundisho ya Adamu, kwamba huku unafundishwa kufikiri kama Kristo, na kwa kuwa kwenye kanisa umekuwa ukifundishwa kufikiri kama Adamu, mwanzo utaona kama ya mafundisho ni magumu, lakini toa walau siku tatu za kusikiliza. Roho Mtakatifu atapanga mafaili kichwani mwako, na baada hapo mwambie utaweza kuyaelewa na kuyafurahia. Napenda pia kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Kumbuka, unapoombea watu wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, waombee sawa sawa na Waefeso 1:17-18 na Wakolosai 1:9 hadi ule mstari wa 11. Na mwisho, napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Walau sasa hivi tunagusa kanda ya kaskazini na tunagusa pia kanda za nyanda za juu kusini. Na tunavyoendelea namna kila mmoja wetu anayesikiliza akihamasika na kuamua kushiriki katika hii kazi, basi muda sio mrefu tutakuwa tunagusa Tanzania nzima. Kumbuka pia tuko pia tunapatikana maeneo ya Zambia kaskazini, pia nao wanapata mafundisho ya Kristo na kwa maana wanapiga hatua. Baada ya kusema hayo basi nasema napenda tuendelee na somo letu. Kumbuka somo linaitwa Neema, Agano la Neema, na tulikuwa tumeangalia tu kwenye Waefeso 1, sorry, Yohana 1:17 ambao anasema Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli zilikuja kwa njia ya Yesu Kristo. Na nikakuonyesha kwamba tunavyozungumzia Musa alileta kitu kinaitwa Agano la Kale. Tukaenda kwenye Matendo, kwenye Kumbukumbu la Torati mlango wa 4 na mstari ule wa 13, tukaona kwamba Mungu anazungumzia agano ambalo aliwapa wana wa Israel. Anasema amri 10. Kwa hiyo amri 10 inawakilisha nini? Inawakilisha agano la kale. Na tukaona pia katika Luka ya 22:20 Bwana Yesu anasema hii ni damu yangu imwagikayo kwa nini, ya agano jipya. Na kwa maana hiyo nikakwambia kwamba Musa alileta ili agano la kale, ama hizi amri 10, na Yesu Kristo alileta agano jipya kwa maana ya kupitia damu yake kumwagika. Nikakwambia agano la matendo pia unaweza kuita amri 10 ama ukaita agano la sheria ama torati ya Musa ama agano la matendo ya sheria. Na agano jipya pia ndio agano la neema.
Kwa hiyo tukaanza kuangalia tofauti kidogo, lakini nikakupa angalizo nikasema kwamba shida tulionayo tunapozungumzia agano la kale na tunapozungumzia agano jipya, hatuzungumzii mpangilio wa vitabu katika Biblia. Tunazungumzia maagano husika, agano moja ambalo lilitolewa kupitia Musa pale mlima Sinai na agano lingine ambalo lilikuja kupitia damu ya Yesu Kristo kumwagika pale mlima Golgotha. Na nikasema ama nikakuonyesha kwamba Wakristo wengi wameingia katika mkanganyiko, pamoja na kwamba wamezaliwa mara ya pili kwa kumwamini Yesu Kristo, pamoja na kwamba wameokolewa kwa neema kwa njia ya imani, lakini mwenendo wao wa kila siku wanaenenda kana kwamba wao ni wafuasi wa Musa, wao wako chini ya agano la kale, agano la matendo, na wala sio chini ya agano la neema ambalo msingi wake ni imani. Na tukaangalia katika Luka mlango wa 5, nataka tuende tena Luka mlango wa 5 na mstari ule wa 37 na wa 38. Anasema Bwana Yesu anasema, wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba kuukuu, na kama akitia, ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Kwa hiyo anasema lakini divai mpya sharti, umesikia, divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Nikakwambia hapa divai mpya anazungumzia mtu aliyezaliwa mara ya pili, anazungumzia maisha mapya ndani ya Kristo. Na nikakwambia viriba, kiriba cha kale maana yake ni kwamba, ama kiriba kuukuu anazungumzia agano la kale, na kiriba kipya anazungumzia agano jipya. Kwa hiyo anasema mtu aliyezaliwa mara ya pili ambaye amekuwa kiumbe kipya ni sharti aishi kwa kufuata maisha yaliyoko chini ya agano jipya. Anasema ukimchukua mtu aliyezaliwa mara ya pili ukamsababisha aishi kwa kufuata agano la kale, anasema matokeo yake ni kwamba huyu mtu atavunja agano la kale, na kwa maana hiyo uokovu utamshinda. Ndio maana anasema, angalia anavyosema, anasema wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia, ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Sasa kosa ambalo naliona kila siku na halijaanza leo, hata unaposoma kwenye, nitakuonyesha muda sio mrefu, kwenye mwanzo wa kanisa ilitokea changamoto hii kwamba watu wamemwamini Yesu, wamezaliwa mara ya pili, lakini wakaanza kushinikizwa waenende maisha yao kwa kufuata agano la kale, kama ambavyo nitakuonyesha muda sio mrefu. Kwa sababu tuko hapa moja, nizungumzie kitu kimoja alafu tena kwenye Matendo ya Mitume 15. Nikisahau nikumbushe, hata kukumbushaje? Utaniombea nitakumbuka. Angalia mstari wa 39. Anasema wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa kuwa asema ile ya kale ndiyo iliyo njema. Sasa pointi nyingine ambayo Bwana Yesu anasema hapa, anasema mtu ambaye amezoea mafundisho ya agano la kale, mafundisho ambayo msingi wake ni agano la kale, ama mafundisho ambayo msingi wake ni kufikiri kama Adamu, ama mafundisho ambayo msingi wake ni Torati ya Musa, unapomleta kwenye mafundisho ya Kristo ili afikiri kama Kristo, anasema huyu mtu anakataa. Anakataa haya mafundisho ya Kristo kwa sababu anasema mafundisho ya kale, mafundisho yale ya Torati yale ndio yenyewe. Kwa mtu ambaye amezoea kwa mfano kupigana na shetani usiku kucha, maombi ya vita, amezoea kuvunja madhabahu, amezoea kufanya toba ya malango na toba ya mzaliwa wa kwanza, unapokuja kumweleza kwamba hayo yote kwenye Agano Jipya hayana nafasi, bali unachotakiwa ni imani yako kwa Yesu Kristo na unakuwa umepata kila kitu, huyu mtu anakukatalia. Anasema haiwezekani. Haiwezekani Ukristo ukawa mwepesi mwepesi, ukawa mlaini mlaini namna hiyo. Unaona nataka kuniambia kwa Yesu tambarare, kwa Yesu sio tambarare, kwa Yesu mlima. Unaona nini anachokizungumza? Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu amelelewa, amefundishwa, amekuzwa katika mafundisho yaliyoko chini ya Agano la Kale. Kwa hiyo unapokuja kumleta kwenye mafundisho ambayo msingi wake ni Agano Jipya, maana yake ni kwamba huyu mtu kichwa kinachanganyikiwa. Kwa hiyo anakataa mafundisho ya Agano Jipya, anang'ang'ana na mafundisho ya Agano la Kale. Kwa hiyo nilisema niliweke hilo wazi. Sasa nitasoma tena mstari wa 37 na 38, alafu tena Matendo ya Mitume 15. Bwana Yesu anasema hivi, wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia, ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Sasa kumbuka tulivyoona wakati tunaenda Matendo ya Mitume 15 Kumbuka tulichoona rafiki, tuliona kwamba kwenye Kumbukumbu la Torati 4:13 anazungumzia amri 10 ndio agano la kale. Alafu tukaona katika Luka 22:20 anazungumzia kwamba damu ya Yesu Kristo ndio msingi wa agano jipya. Na nikakwambia kwamba Wakristo wameingia katika uhusiano na Mungu kupitia agano jipya na wala sio agano la kale. Sasa niseme kitu hichi, kila mara tunapojaribu kufundisha kuhusu ili agano jipya, Mafarisayo wananyanyuka. Maana hata leo bado tunao Mafarisayo kwenye kanisa. Wanakuambia itasababisha watu watende dhambi, itasababisha watu, kwamba hawa watu wanaona kwamba wao wanajua kuliko Mungu. Kwamba huyu Mungu ambaye ameleta agano jipya kupitia Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, yeye hajui. Kwamba hakujua kwamba watu wakifundishwa neema kwamba wataenda kwenye dhambi. Maana ndio akili zao zinavyosema. Kwa hiyo kwa lugha nyingine wanajidai wanajua kuliko huyo Yesu mwenyewe alileta neema na kweli. Kwa hiyo kama unasema neema inasababisha watu wakafanye dhambi, maana yake ni kwamba unasema Yesu ni mshiriki wa dhambi, na hiyo ni kufuru. Sasa yote hiyo ni kwa sababu ya kutokuelewa. Sasa twende kwenye Matendo ya Mitume 15. Una Paulo na Barnabas wameenda wamehubiri injili kwa watu wa mataifa. Watu wa mataifa wameokoka, wameamini, lakini wakaja watu ambao walikuwa wamelelewa chini ya agano la kale. Hawa ni wanafunzi tena wafuasi wa jamaa anaitwa Yakobo ambaye alikuwa ni mdogo wake na Bwana Yesu. Kwa hiyo wakaanza kushinikiza Wakristo wapya kwamba lazima pia muishi kwa kufuata amri 10, kama ambavyo leo hii kwenye kanisa hivyo ilivyo. Kitu ambacho kanisa haijaelewa na labda ngoja niweke kitu hichi kwanza. Ngoja ni pause, ngoja turudi nyuma. Hebu ngoja turudi nyuma nikuonyeshe kitu. Kumbuka ngoja tufanye ziara moja kwa moja. Haya, twende tena turudi kwenye Kumbukumbu la Torati 4. Ngoja tufanye ziara mara moja. Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 13. Anasema hivi. Huyu ni Musa anawaambia wana wa Israeli, akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Kwa hiyo tunafahamu tunapozungumzia agano la kale tunazungumzia zile amri 10 ambazo zilikuwa zimeandikwa juu ya mbao mbili za mawe, ambazo zikaongezeka zikafika sheria 613. Sasa ukiwa na hilo kichwani, then turudi tena kwenye Luka 5. Luka 5, nataka nikuonyeshe kitu hapa afu utanielewa. Luka 5 na mstari wa 37 tena na hadi 38. Bwana Yesu anasema, wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia, ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Sasa tuende kwenye Warumi 8 nikuonyeshe kitu. Warumi 8, Warumi mlango wa 8. Nianze nini? Ngoja tuanze tu mstari wa kwanza mpaka wa 4 ili niweze kupata context. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Kwa kama mtu yuko ndani ya Kristo Yesu, maana yake yuko chini ya agano jipya. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ambayo inatenda kazi chini ya agano jipya, ule ulio katika Kristo Yesu, imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti ambayo inatenda kazi katika agano la kale. Anasema maana yasiyowezekana kwa sheria, ule mstari wa 3, maana yasiyowezekana kwa sheria. Na kumbuka hii sheria ndo zile amri 10, ndo ile agano la kale, ndo agano la matendo. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria. Kwa nini hayawezekana kwa sheria? Kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili. Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa hiyo anachosema ni nini? Anasema hivi kwamba Torati ama sheria ama amri 10 ama agano la kale, kuna mambo ambayo ilishindwa kuyafanya. Kwa mfano kutoa uzima wa milele, kwa mfano kutoa wokovu, kwa mfano kufanya watu wajazwe Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu anasema kwa sababu kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili. Kwa hiyo anasema kwamba hii sheria ama ili agano la kale lilishindwa kufanya majukumu yake. Kwa nini? Kwa sababu ya mwili wa mwanadamu. Kwa nini? Nitakuonyesha muda sio mrefu. Angalia hii.
Kwenye Biblia ya Habari Njema anasema hivi: Mungu ametekeleza jambo lile ambalo sheria haikuweza kutekeleza kwa sababu ya udhaifu wa binadamu. Mungu alimtuma mwanaye akiwa mwenye mwili sawasawa na miili yetu sisi wenye dhambi, ili aikabili dhambi, na kwa mwili huo akaangamiza dhambi. Neno anasema hivi: kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya, kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi yeye alihukumu dhambi katika mwili. Kwa hiyo anasema nini? Anasema kwamba agano la matendo, agano la kale, ama hizi amri 10 zilishindwa kufanya kazi ambayo Mungu alikuwa amekusudia kwa sababu ya udhaifu wa mwili. Unasema unamaanisha nini? Turudi mlango wa 7, nitakuonyesha kitu kimoja. Mlango wa 7, angalia, anasema naanze mstari wa 7. Warumi 7 mstari wa 7. Anasema tusemeje basi, torati ni dhambi? Yaani zile amri 10. Hasha, walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingelisema usitamani. Lakini dhambi, angalia mstari wa 8, lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Anasema nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri dhambi iliuika nami nikafa. Kwa hiyo anasema kwamba dhambi pasipo sheria, dhambi inakuwa imekufa. Kwa hiyo unapomletea mtu sheria, maana yake ni kwamba hii sheria inafufua dhambi na hii dhambi inamuua mtu. Anasema 9, nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri dhambi iliuika nami nikafa. Nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti, kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile sheria ilinidanganya, na kwa hiyo ikaniua. Basi torati ni takatifu, na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Basi je, ile iliyo njema ilikuwa mauti kwangu mimi? Hasha, bali dhambi ili ionekane kuwa ni dhambi hasa ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ya ile iliyo njema, ni kwa njia ya sheria. Kusudi kwa ile amri dhambi ilizidi kuwa mbaya mno. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sheria inapokuja, unapomuingiza mtu kwenye sheria, maana yake anasema ile sheria inafufua dhambi ndani ya huyo mtu. Maana yake hii dhambi bila sheria, dhambi inakuwa imelala. Lakini ukimleta mtu kwenye sheria, ukamleta mtu kwenye agano la kale, then inafufua hii dhambi, na hiyo dhambi inaishia kumuua mtu. Lakini kumbuka lengo la Mungu ilikuwa ni alileta sheria ili hiyo sheria iwape watu uzima. Lakini sheria ama hizi amri 10 zikashindwa kutoa uzima kwa sababu ya udhaifu wa mwili wa binadamu. Ngoja nikupe mfano huu. Huwa natoa mfano huu. Tafuta kwa mfano, tafuta watoto wanacheza mahali, kama wanacheza labda nje ya nyumba, kwenye uwanja ama kwenye nini, alafu waite wale watoto wadogo, alafu waambie labda chukulia kuna jiwe liko pembeni ama kuna ua liko pembeni, alafu wape masharti. Waambie ninyi watoto chezeni mnavyocheza, fanyeni mnachofanya, lakini nisije nikaone hata mmoja wenu amethubutu kutemea mate ili jiwe ama kutemea mate ili ua. Alafu rudi ndani wachungulie dakika 5 nyingi. Watacheza mpira kidogo, baada hapo wote mate yanajaa kwenye midomo. Kila mtu anaanza kuangalia lile ua ama lile jiwe. Then ataenda wa kwanza atatema, ataenda wa pili atatema. Kwa sababu gani? Ulivyoweka hii sheria kwamba hakuna kutema mate, kitu ambacho kilikuwa hakiko ndani mwao, wala walikuwa hawana mpango wa kutemea mate jiwe, walikuwa hawana mpango wa kutemea mate ua. Lakini ulivyowaambia tu kwamba marufuku kutemea mate jiwe, marufuku kutemea mate ua, maana uliwawekea sheria. Ile sheria ikanyenyua kutamani ndani mwao, wakaanza kupata tamaa ya kutemea mate lile ua, wakaanza kupata tamaa ya kutemea mate lile jiwe. Na kwa maana hiyo sasa kitu kinachotaka kuwazuia ni sheria. Lakini hiyo sheria uliowapa sio tu kwamba ikauisha hii hali ya kutamani kutaka kutemea mate, lakini ikawasukuma pia wakavunja hiyo sheria uliowapa, wakaenda wakatemea mate. Ndivyo ambavyo sheria ilivyo. Kwa hiyo amri 10 hazimzui mtu kufanya dhambi. Amri 10 zinamchochea mtu kufanya dhambi. Kwa nini? Kwa sababu ya udhaifu wa mwili. Ndio Biblia inavyosema, sio maneno yangu. Sio ukaanza kukota mawe usema au Magadi anasema nini? Sio mimi. Ndio maana Warumi 8:3 anasema kwamba sheria ilishindwa kwa sababu ya udhaifu wa mwili. Na ndio maana Mungu akamtuma mwanae kwa mfano wa mwili ulio wa dhambi ili aikabili hiyo dhambi na kuiangamiza kupitia mwili wake. Ili nini? Mstari wa 4, ili maagizo yote ya Torati yatimizwe ndani yetu nini? Sisi tunaomwamini Yesu Kristo, sisi tunaoenenda katika Roho, sisi ambao tumekubali kuwa chini ya Agano Jipya, sisi ambao tumekubali kuwa chini ya neema. Kwa hiyo lugha nyingine, unapokuwa uko chini ya neema, then unapokutana na Torati, sheria, amri 10, automatically haiwezi kunyenyua hali ya dhambi ndani mwako. Kwa sababu gani? Wewe unategemea neema ya Mungu. Kumbuka Warumi 6:14 anasema nini? Anasema kwamba dhambi haitawatawala ninyi.
Kwa sababu hamko chini ya sheria bali mko chini ya neema. Kwa mtu ambaye yuko chini ya neema, anaposomewa amri 10, anapokutana na sheria, anapokutana na torati, haileti madhara yoyote ndani mwake. Lakini kwa mtu ambaye ameamua kuendesha maisha yake kwa kufuata agano la kale, kwa kufuata amri 10, kwa kufuata agano la matendo, anaposomewa sheria automatically inanyanyua kila namna ya kutamani ndani mwake, na dhambi ambayo ilikuwa imekufa ghafla inafufuka katika mwili wake, alafu anakuta anaanza kufanya vituko. Ndio maana nionyeshe kanisa ambalo mchungaji, kiongozi, askofu, mtume, nabii anawararua watu kwa kutumia amri 10, anawakemea kwa kutumia amri 10, anawararua kwa kusomea sheria na makaripio mengi. Nitakuonyesha kanisa ambalo limejaa kila aina ya uchafu. Kwa sababu gani? Kwa sababu huu mwili, kumbuka, huu mwili bado ni mwili wa dhambi. Roho yako imezaliwa mara ya pili, nafsi yako inaokoka unapopokea neno. Huu mwili bado unasubiri kuuishwa kupata mwili wa utukufu. Kwa kabla hujapata mwili wa utukufu, huu mwili unapokutanishwa na sheria, then kila aina ya kutamani inanyanyuka ndani mwako. Na dhambi ambayo ilikuwa imekufa katika viungo vya mwili wako ghafla inafufuka, na unajikuta unafanya mambo ambayo sio. Sasa ndio maana Bwana Yesu akasema mvinyo mpya sharti kiriba kipya. Akasema ukichukua mvinyo mpya alafu ukauweka kwenye kiriba cha zamani, kiriba kilicho kuukuu, maana yake hicho kiriba kitapasuka. Sasa kumbuka kwenye Waebrania 8:13 tuliona anasema agano la kale ni kuukuu. Kwa hiyo maana yake ni kiriba cha zamani. Na anasema kiriba kitapasuka na mvinyo utamwagika. Kwa lugha nyingine, huyu mtu hataweza kutimiza hilo agano la kale, hataweza kutimiza hiyo torati, hataweza kutimiza hizo amri 10, atavunja tu. Na kwa maana hiyo nini? Utakuwa umeleta itilafu katika wokovu wake, lakini pia utakuwa umemsababisha kuvunja sheria ya Mungu. Na kumbuka, ukivunja sheria ya Mungu adhabu yake ni kifo. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi sio msamaha. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu tukaelewa. Sasa kumbuka, tulikuwa tumeenda kwenye Matendo ya Mitume 15 kuangalia kesi ambayo imekuja. Watu wamemwamini Yesu Kristo, wako wameokolewa kwa neema, lakini wametokea watu ambao wanawalazimisha waanze kufuata amri 10 kama ilivyo leo hii katika kanisa. Sasa kanisa lilifanya nini? Kanisa lilichukua hatua gani? Kwa sababu haya mambo sio mapya. Inakuwaje leo hii watu wanamkiri Yesu Kristo lakini wanamfuata Musa? Inakuwaje leo hii watu wanasema kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, lakini maisha yao ya kila siku wanayaendesha kwa kufuata agano la kale, kwa kufuata amri 10? Issue ni nini? Unasema bila amri 10 sasa watu watakosea sana. Swali langu ni hili. Yusufu akiwa kwa Potifa alijuaje kwamba kuhangaika na mke wa Potifa ni dhambi? Sheria ilikuwa haijaja, amri 10 zilikuwa hazijaja. Unasema aliongozwa na Roho wa Mungu. Okay, kama aliongozwa na Roho wa Mungu, kwa nini wewe hauongozwi na Roho wa Mungu leo hii? Sasa haya tutaangalia katika kipindi kinachokuja, lakini inawezekana unanisikiliza na hujatoa maisha kwa Yesu Kristo, nikupe fursa. Kwa hiyo kama ungependa kuzaliwa mara ya pili leo hii, kuingia katika familia ya Mungu, na kukaribisha ufanye maombi yafuatayo. Sema: Mungu wa mbinguni, naamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Asante kwa maana msalabani aliondoa dhambi zangu zote, na asante kwa maana kufufuka kwake mimi nimekuwa mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji na mfunguaji na mstawishaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi na wewe. Lakini pia tukupatie mafundisho ambayo ni ya muhimu kabisa, ambayo yataweza kusaidia, yatakujenga katika wokovu wako. Ama utafute mafundisho nadhani kwenye YouTube ukienda yanaitwa Karibu katika Familia ya Mungu, alafu utafuatilia, utapata msingi mzuri kabisa. Kama una changamoto yoyote, unahitaji maombi, basi ngoja tufanye maombi kwako wewe. Tia mkono wako kwenye hicho chombo unachosikilizia, ama weka mkono wako kifuani, haijalishi, nami nitaomba kwa ajili yako. Lakini kabla sijaomba, kuna watu wawili. Kuna mmoja unasumbuliwa na kutokwa na jasho sana, na ni mwanaume, usiku unatokwa na jasho kweli kweli.
Na hilo ni tatizo yani kiasi kwamba mpaka shuka zinaloa. Tunavyozungumza sasa hivi hilo tatizo linaondoka katika jina la Yesu Kristo. Na kuna mwingine umekuwa na shida, ukaenda hospitali wakuta una uvimbe kwenye ini, una uvimbe kwenye ini. Katika jina la Yesu Kristo sasa hivi huo uvimbe unayeyuka, unaondoka kabisa. Na wewe ambaye una changamoto yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaamuru ibilisi, toa mikono yako kwa huyu ndugu ambaye ananisikiliza. Katika jina la Yesu Kristo, muda wako wa kumsumbua umefikia mwisho, ondoka na wala usirudi tena kabisa. Rafiki, naamini kabisa Yesu Kristo ameshafanya kitu katika maisha yako. Anza kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya, na tuandikie kile ambacho ushuhuda wako, tufurahi pamoja na wewe kuhusu kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo amefanya. Basi tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na ukumbuke Yesu ni Kristo na Bwana.
Jina langu ni Mwalimu Jesco Wapalila, ninatokea Tegeta. Nilipata mafundisho ya Mwalimu Huruma Gadi kupitia rafiki yangu ambaye alinielekeza niende YouTube. Kwa kupita pale nikaona kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nakitafuta kwa muda mrefu, nikaja eneo hili. Utofauti ni mkubwa, na kitu ambacho leo hii naweza nikakizungumzia kwamba kabla ya hapo nilikuwa nakwenda tu kama kondoo, yaani sina uelewa wowote juu ya Kristo. Lakini sasa naelewa namna ambavyo napaswa kuenenda kupitia mafundisho halisi ya Kristo. Na mara ya kwanza kulikuwa labda sema maombi au matokeo, kulikuwa hakuna matokeo. Lakini sasa kuna matokeo makubwa sana ambayo yanadhihirika siku kwa siku. Sehemu ya kwanza, mabadiliko ya kiafya. Kabla sijaja hapa ilikuwa ni mara kwa mara mimi nilikuwa naugua, naumwa, nakwenda hospitali, natibiwa, narudi, kwa kitu kama hicho. Lakini baada ya kujifunza mafundisho ya Kristo, kupata mafundisho ya Kristo, swala la kwenda hospitali na mimi tumepishana kabisa, ni mlango wa pili. Lakini swala la pili ni financial, habari za kiuchumi zimeboreka sana. Kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunakwenda kutokana na kile tunachokifanya, tulikuwa hatuoni results kwa sababu ya ile hofu ya shetani. Tunamhofia shetani kuliko Mungu. Kwa hiyo ilikuwa nafika mahali fulani na shetani alikuwa ametumia mtego wake huo kutuporomosha kiuchumi. Lakini sasa mambo yamekaa vizuri zaidi. Kwa watu ambao hawajajifunza mafundisho haya ya Kristo, ningeshauri kuna mafundisho haya ni tofauti sana na mafundisho ambayo tumezoea. Tumekuwa katika makanisa au katika maeneo ya dini ambazo tunatishiwa sana. Kwa muda mwingi unakaa ukiwa na hofu, hata ungesema ile amani ya Kristo huwezi kupata. Lakini ushauri wangu ni kwamba watu wakijifunza mafundisho ya Kristo, akisikia asikate tamaa haraka, akayaponda, akafanya nini, akae arudie tena na tena, na afanye reference kupitia Bible, itamsaidia sana kupokea kitu halisi kama Kristo anavyotaka na si vinginevyo. Kwa kuongezea, niwakaribishe sana Neema na Kweli. Si kwamba uwe muumini tu, ila karibu ujifunze namna inavyokupasa kuenenda katika Kristo na sio kuishi katika maisha ya hofu. Asanteni sana.